Hii au jeuri? Aliyekupa wewe ujauzito ni nani? Na usije ukafanya nikachukua maamuzi ya upande wa pili. Unanifahamu vizuri kabisa nikibadilika na kuwaje. Sitaki ukanifanya nifanye kitu cha ajabu kwako, Jessica. Nahitaji uniambie nani aliyekupa wewe ujauzito. Hivi wewe unanisikia vizuri ninachokwambia? Aliyekupa wewe ujauzito ni nani? Na kama unashindwa kunijibu nikiwa hapa, nikisogea hapo, hii fimbo itaishia mwilini mwako. Naomba unijibu, aliyekupa hiyo mimba ni nani? Naona hapa sasa unashindwa kunijibu. Wewe nakuuliza, nani alikupa hiyo mimba?
Kaka,
Tena usifanye nikachukua hata huo uji nikakumwagia. Ni mara 10 nikafungwa kuliko upumbavu unaofanya wewe.
kaka nisamee. Alionipa mimba ni kaka, mimba ya
Nani ongea?
kaka Kigobora. Kaka Kigobora ndo kanipa mimba.
Kigobora? Ina maana Kigobora yeye ndio kajikuta shababi sana kuja kukutia mimba wewe. Sasa nakwambiaje? Sina muda wa kupoteza hapa. Yaani ni mara 10 sasa hivi nikajifikiria mimi kuliko kukufikiria mtu ambaye tayari umejifanya kuitwa mama. Wewe ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo siwezi nikakaa na mwanamke ambaye mwanaume wake yupo. Naingia ndani, nikitoka mguu wako na wangu mpaka kwa huyo mpumbavu mwenzio. Umenielewa? Nimesema sitaki upuuzi. Jessica, yani kitu ambacho nakihitaji ni kufahamu ukweli tu wa huu ujauzito.
Kaka,
Mimi nimekwambia sipendi upumbavu Jessica.
kaka.
Ninachohitaji ni kujua ukweli wa huu ujauzito.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marhaba.
Samani, namuulizia baba Kigobora au Kigobora mwenyewe nimewakuta?
Hawa
Ah. Kwa hiyo bila shaka wewe ndo mama Kigobora.
ndio yeye.
Mama, huyu binti unayemuona hapa, huyu ni mdogo wangu mimi. Baba mmoja, mama mmoja. Sasa kitendo ambacho amekifanya kijana wenu kwa dada yangu sijakipenda. Kitendo cha kumpachika mdogo wangu mimba haihudumia haifuatilii kwa chochote sijakipenda.
We binti, haya anayosema kakako ni ya kweli?
Ndio mama.
Wewe si kuna siku ulikuja hapa ukasema kwamba Kigobora akakupiga?
Yaani inafikia hatua sasa Kigobora anampiga mdogo wangu. Yaani mimba anamuweka na kumpiga anampiga.
Wewe mgeni hapa kijijini. Huyu mwanangu Kigobora, wote hapa kijijini wanajua kwamba hawezi kumpa mwanamke mimba.
Mama, tusifanyane sisi kama watoto wadogo. Yaani tusifanyane kama watoto wadogo, akili hatuna. Unaniambiaje Kigobora hana uwezo wa kumpa mimba wakati huyu anamtaja huyo mwanao ndo kampachika huu mimba? Wewe nani alikupa hii mimba?
Kigobora kaka.
Ongea, nimekwambia. Nani alikupa hii mimba?
Kaka, kaka Kigobora.
Alikupa mimba nani? Mama.
Mimi nimeshasema Kigobora uwezo wa kumpa mwanamke mimba hana. Tena tokeni kwangu.
Sasa mama, naona tunaanza kuvurugana. Sikiliza, huu mzigo utabaki hapa.
Kaka nisamehe kaka.
Ah, usiniambie habari za kusamehe.
Nisamehe kaka.
Huu mzigo utabaki hapa na nisikuone unarudisha vitu zako nyumbani mpaka nipate hitimisho la huu upuuzi.
Alafu mimi naupeleka wapi mzigo?
Nimekwambia hivyo.
Wewe binti, naomba unyanyuke, naomba unyanyuke, naomba unyanyuke kwa sababu ya ile hali ya hewa.
Nisameheni jamani, nisameheni.
Namuona kaka yako njia mlotokea ile pale.
Mimi nitaenda wapi?
Pate kaka. Njia mlotokea ndio hii hapa. Haya mama. Haya mume wangu. Na hiyo sweta vipi najua hili?
Sweta nimevaa, si unajua hali ya hewa ya kwetu hapa baridi. Haya, chai ishaiva ndani.
Chai iko jikoni mume wangu. Kwanza usikilize, kuna ugeni umekuja hapa.
Ugeni gani?
Kuna kijana kaja hapa na mdogo wake. Anadai kwamba mwanetu Kigobora amempa ujauzito
Kigobora huyu mtoto wetu.
huyu. Na binti wenyewe uliwahi kunihadisia kwamba Kigobora aliwahi kumpiga huyu binti.
Ndio huyo kaja naye hapa. Na haita hivyo, eti akataka mzigo ule au wachapa. Nikasema haya, mzigo mimi naupeleka wapi? Nikamwambia haya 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 haya. Na kaka njia mlotokea hiyo hiyo ndo hapo.
Hebu kwanza sijakuelewa. Kigobora huyu mtoto wetu kampa ujauzito binti.
Huyu mwanetu kampa ujauzito binti. Na haita hivyo, eti akataka mzigo ule au wachapa. Nikasema haya, mzigo mimi naupeleka wapi? Nikamwambia haya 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 haya. Na kaka njia mlotokea hiyo hiyo ndo hapo.
Haya, hitimisho lake likawaje?
Hitimisho langu kaja hapa wangu nakwambia anawaka kijana anataka kumwacha hapa. Nikamwambia haya haya, nikanyanyua haya haya haya, njia ulotokea tokea au akaondoka na kaka.
Umewaondoa.
Jamani, mzigo ule ningeupeleka wapi mume wangu? Haya haya, njia mlotokea hiyo, wakaondoka. Wangu huyu mwanetu
Kigobora huyo huyo kamba.
mume wangu, maneno hayo mume wangu
Mimi kitu kinachonichanganya, yule binti kaja analia kapigwa, mapenzi haya yalikuwa mengiaje hapa?
ndio hayo hayo. Sasa kaja hapa mjamzito na kakake kamleta.
Mimi Kigobora mbona ananichanganya kichwa changu? Simuelewi. Ananichanganya sana kichwa changu. Sasa hivi kichwa changu hakiko vizuri sana. Hey.
Mimi mwenyewe ananichanganya vibaya.
Hey. Kigobora. Sawa, mimi nitakutana naye.
Sawa.
Sasa sikiliza. Mimi nitamweka kikao Kigobora mbele yako. Asinichanganye kichwa changu, mimi nishavurugikiwa sasa hivi. Sitaki kusikia habari zake. Umeelewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kigobora, hapa pana malalamiko juu yako.
Yepia.
Mara ya kwanza tulikataa kwamba hujampa mimba Vivian. Si wote tukakataa. Lakini hili nalo utasema amekusingizia. Ha?
Umenisingizia baba. Sio kweli.
Sikiliza Kigobora. Hapa kuna kijana kaja na mdogo wake. Kaja kwa vurugu na angekukuta ingekuwa vurugu kubwa sana. Analalamika kwamba mdogo wake umempa mimba. Na inasemekana kati ya wale wasichana waliowapiga njiani wakaja wanalalamika wanalia hapa kwangu, mmoja wapo umempa mimba. Hili nalo vipi? Unasingiziwa?
Sio kweli baba. Hao wote wananisingizia tu.
Kwa hiyo nataka niambie mwanangu, hapa kijijini kuna Kigobora wangapi? Kwa nini wasiseme Mwendesha? Kwa nini wasiseme Alexi?
Eti
Wakusingiziege wewe tu.
wote hawa kusingizie wewe kweli?
Wazazi wangu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Kijiji kizima hichi wanajua mimi ni mbovu. Na wanajua kabisa babake Kigobora ana mali. Kwa hiyo ni watu wanatumia mbinu sasa. Watazipataje mali za babake Kigobora? Na baba kilio chake kikubwa ambacho amelia katika hichi kijiji, anataka mjukuu. Sasa hizo ni mbinu sasa zinatengenezwa, watu wapate ulaji hapo. Na baba, wewe ni baba yangu. Sasa kuficha jambo lolote lile. Laiti kama leo mabinti ningekuwa nimewapa mimba mimi, ningewaeleza tu. Mimi ni mbovu, sina uwezo wa kumpa binti yote ujauzito. Hizo ni mbinu zao tu. Baba.
Wewe ni mbovu. Mke wangu, umemsikia mwanao kwamba yeye ni mbovu.
Kwa hiyo unathibitisha hilo.
Lakini mimi naona hiyo sio tatizo. Tutalijua mbele hilo. Mke wangu, haya tuyaache, tutajua huko mbele.
Kuna shida. Mama vipi chakula tayari?
Chakula mwangu bado kidogo. Bado kidogo. Bado kidogo.
Na hilo ndo ninalolikataa mimi. Uoe sasa, umuulize mkeo, huyo mke wangu mimi.
Lakini baba, mtoto kwa mama anakuwa. Kiasi anataka kunyonya.
Ah, Kigobora.
Niambie Tina.
Kigobora, mimi nataka nikuulize swali. Jessica ana ujauzito. Namuuliza ujauzito huu nani, asema Kigobora. Na Vivian pia ana ujauzito. Namuuliza nani, asema Kigobora. Sasa hapa mimi sielewi.
Sio kweli. Mimi ama mtoto ambaye nimempa ujauzito.
Kwa hiyo watu kuzingizia wewe.
Wananisingizia tu.
Unajua Jessica mimi rafiki yangu wa karibu sana. Na hawezi kunificha chochote. Nimemuuliza yani kiustaabu, nikamwambia mimba ya nani shoga yangu Kigobora? Mimba ya nani Kigobora? Sasa shangaa avyokataa.
Hebu achana na mimi basi. Nishakwambia kwamba mimi sijampa Jessica ujauzito wala Vivian. Sawa?
Kwani unaenda?
Mimi naelekea shamba.
Basi ngoja nikusindikize.
Utakusindikize? Tina wana. Hapa Tina na wewe. Tina. Tina. Mzigo upo bwana. Mungu naye amekujalia.
Hamna bwana.
Mzigo upo.
Mwendesha.
Ndio baba.
Alex. Sisi ndo tumewaita hapa na mke wangu. Tumeletewa malalamiko ya wasichana watatu, kampa mimba huyu, kawapa mimba huyu Kigobora. Sasa mimi kila nikimuuliza Kigobora hataki kunijibu, nikamuuliza hata mbele ya mama yake hataki kabisa. Watu wakae karibu ni nyinyi, watu wakae karibu ni nyinyi. Sasa nimewaita hapa muulize nyinyi wenyewe, huyu Kigobora kweli amewapa ujauzito au wasichana? Maana mimi sitaki matatizo bwana, matatizo hayo mimi najua, na ndio ugomvi mkubwa ulipo mimi na huyu. Sasa niliposikia hilo nikashangaa. Sasa muulizeni wenyewe huyu, muulizeni.
Kigobora, nadhani umemsikia babako alichokuwa anakiongea. Mbona unapenda kuwatia aibu wazee? Kama ni kweli wale mabinti wapo ujauzito, ongea ukweli. Usije ukapoteza damu yako baadaye ukaja kujijutia. Au sio bwana Mwendesha?
Haswa Kigobora, sisi tulikuwa tunakuuliza lakini unashindwa kutuambia ukweli. Babako naye vile vile alikuwa anakuuliza, unashindwa kumwambia ukweli. Sasa hivi hao wanawake wote watatu wote hao wote
Rafiki zangu, baba, mama, kiukweli sina binti nilompa ujauzito mimi.
Unaona ubishi wake? Huu rafiki yenu ndio ubishi wake. Huyu mtu mbishi kweli kweli, na ndo tunapogombana na mimi. Mbona unalia vipi? Umepigwa tena na Kigobora?
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Vipi?
Mama alinifukuza nyumbani.
Kisa?
Mama alinipa mimba.
Ah. Hey! Hey, hey, hey. Makubwa jamani. Hey, hey.
Kubali upumbavu. Siwezi kukubali upumbavu. Mimi siwezi kukubali upumbavu. Mzigo wenu. Siwezi kukaa na mjamzito ambaye ni ujauzito wa mwanao. Nishakwambia mwanao kamtia mimba mjukuu wangu na wewe ulimkatalia.
Ongoza njia, nimekwambia ongoza njia. Yaani mimi kukuacha miezi michache tu ndio umeenda kufanya upuzi. Nitakulalua, nyoosha nakwambia nyosha. Nimesema pata njia nimekwambia. Yaani nyosha nimekwambia, nyosha nimekwambia. Nauliza hivi, nani Kigobora hapa? Nani Kigobora hapa nauliza? Huyu ambaye anajifanya yeye shababi, nani huyo Kigobora?
Mazali ushafika hapa, Kigobora utamjua, hakuna matatizo. Naomba utulize mzuka.
Nauliza ni wewe mzee?
Naomba utulize.
Nitakupasua.
Hapana, hapana, hapana.
Nani Kigobora hapa? Nataka kumfahamu wewe Kigobora hapa.
Kwani tatizo nini?
Tatizo ni kwamba amenitilia mimba mdogo wangu. Anajua ni muda gani napoteza kwa sababu yake.
Madhali umefika hapa utamuona Kigobora.
Nataka nimjue sasa hivi.
Kigobora.
Kumbe ndio
Mpumbavu mmoja. Wewe ndio Kigobora wewe. Wewe ndio Kigobora wewe.
Subiri kwanza basi.
Nitakupasua wewe.
Subiri kwanza basi.
Mwanangu Kigobora, kweli hawa wote umewapa ujauzito wewe? Eh? Hawa wote umewapa ujauzito wewe?
Umeona? Wewe ulisema nimemsingizia mjukuu wangu, mjukuu wako nimemsingizia mwanao kwa mjukuu wangu. Leo hii hawa nao.
Mzee mwenzangu, hebu naomba madhara ushafika, tutayamaliza haya. Ngoja tumuulize mwenye Kigobora, tutayamaliza mzee mwenzangu. Ondoa wasiwasi. Kigobora, hawa wote mabinti umewapa ujauzito wewe? Ha? Hebu ongea na hawa wanasikia.
Baba, mimi leo acha niongee tu ule ukweli.
Ongea.
Hawa mabinti wote mimi ndo nimewapa ujauzito.
Eh? Umewapa ujauzito wewe Kigobora?
Mimi baba.
Kamba.
Mimi baba sio kamba. Mimi ni mwanaume, tena mwanaume lijali. Ila tu nilikuwa nachukia sana wanawake baba, kutokana na matatizo ambayo nilikuwa nimeyapata kupitia hawa wanawake. Kwa hiyo mtu wote anaitwa mwanamke, nilikuwa namchukia sana baba yangu. Nilipata matatizo makubwa sana nilipokuwa mjini katika kufanya shughuli zangu. Kuna matatizo makubwa sana yalinitokea baba yangu.
Baby. Baby. Baby, nifungulie mlango bwana. Baby. Baby, mbona umechelewa kufungua mlango? Baby. Baby.
Unaweza ukaniambia umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwenye party.
Kwenye party usiku?
Baby, mbona nimewahi kurudi hebu?
Usiku pamba zako mimi.
Baby, nini?
Mbona tunakuwa nilikuwa napiga simu yako ulikuwa pokea?
Baby, simu ilizima chaji.
Hapo mbona unasahau sana mwanamke wewe?
Baby, mimi sikudharau bwana.
Eh? Simu nzima chaji yenu hali ya nini?
Mimi sielewi bwana.
Eh?
Baby, mbona hivyo?
Eh? Mpaka mpenzi wako anapiga simu, anafanya mapenzi unampa.
Baby.
Hii nini? Ndio naondoka.
Baby, skapeti hiyo.
Hii kondomu.
Baby, kondomu wapi bwana? Baby, bwana achana na baby.
Eh, usishike. Sio?
Baby.
Hizo kondomu. Hizo kondomu. Eh?
Baby, mbona kwa mkali hivyo?
Hizo kondomu nakuuliza. Ndio kwenye chempa, si ndio?
Baby, mimi sijui.
Unaleta pumbavu, si ndio? Hivyo unaleta ujinga, si ndio? Ndio kwenye chempa, si ndio unaleta pumbavu? Wa, unaleta ujinga? Eh? Ndio unaleta ujinga.
Baby, samehe.
Unaleta pumbavu eh? Unataka pumbavu ongea.
Baby, samehe.
Nitakupiga na kuua. Ongea.
Baby, samehe.
Unaenda wapi? Eh?
Baby, samehe.
Unaenda kuingiza kwa kwa mama.
Ulivyokwenda mjini mwanangu na ukanitoroka hapa ukapata matatizo.
Hayo baba ndio matatizo nilikuwa nimeyapata.
Hey!
Na sijakueleza babangu kwa sababu ulinikataza nisiende mjini. Lakini mimi nilikuwa ni mbishi kwenda kutafuta maisha mjini. Kwa hiyo yale yalikuwa yamenikuta kule mjini, nikaamua nipambane nayo mimi mwenyewe mpaka nihakikishe niweze kurudi nyumbani.
Haya, na hao mabinti hawa watatu unafanyaje?
Baba, mimi naoa wote ya babangu. Huyu binti, huyu ndo mke wangu mkubwa huyu. Hawa wote mimi nawapenda. Ila baba, mimi sijajua baba niwaulize. Mko tayari niwaoe?
Tuko tayari.
Basi wazee wenzangu, hakuna matatizo. Mimi nitamuolea kijana wangu, hakuna mke wangu. Hawa wote ni wakamwana wetu. Eh? Ni wakamwana wetu.